Sayari ya dunia, watu bilioni 7.3 na wote kwa mahitaji sawa bila kujali wewe ni nani na pale unaishi katika dunia. Kuna jambo moja sisi wote tunalo kwa pamoja. Sote tunahitaji chakula, maji, mavazi na makazi, na popote utakapoenda lazima utalipia haya. Asili ya kawaida ya ubinadamu ni pesa. Pesa zinajenga hisia ya usalama, zinatuonyesha njia ya kutimiza ndoto zetu, na hivyo wengi wetu huishia kutumia nusu ya maisha tukikimbiza pesa ili kulipa bili, kutengeneza riziki na kukidhi mahitaji yetu. Pesa inatusaidia sio tu kwa kukamilisha ndoto zetu, pia ni chombo cha kuharibu baadhi ya wanaohusishwa na uchoyo, uongo na uhalifu. Pesa ni kuhusu bingwa wa mema na mabaya, na kwa wengi bado hili ni fumbo. Ni kweli kwamba sarafu za kawaida za siku hizi hazitegemei chochote ila tu imani yetu wenyewe, na mabenki makuu kimataifa yameshika maisha yetu katika mikono yao kwa nguvu. Pesa ina maana ya nguvu, na habari hii inaweza kukutia nguvu ikiwa uko tayari kuwa muwazi wa fikra na kujifunza ukweli kuhusu pesa. Mgogoro wa kifedha wa mwaka wa 2008 ulikuwa karibu kuangusha mfumo wa fedha duniani. Mabenki kuu na wasanifu wengine waliwajibika kushindwa kutoa suluhisho la mgogoro. Watu wengi na makampuni wakafilisika kwa haraka, lakini wakati huo huo fursa kubwa zikatokea. Kwa wakati wote kuna pande mbili za sarafu, na baada ya karne za changamoto kiuchumi, tuko karibu kugundua kuwa kuna njia bora zaidi. Baada ya mgogoro wa mwaka wa 2008, kulitokea mojawapo wa fursa kuu ya kifedha kuwahi kuwepo, na inatoa changamoto kwa mfumo mzima wa kifedha. Na ilitengenezwa kutokana na miaka ya kuchanganyikiwa na kutoaminiwa kwa mfumo wa benki na fedha. Fedha dijitali zilikuwa za ukweli. Mlolongo wa pamoja wa Bitcoin uliandikwa mwaka wa 2008, na licha ya upinzani kutoka kwa wasanifu wa kifedha, taasisi, serikali na vyombo vya habari, ilikuwa na ongezeko kubwa katika thamani. Kati tu ya mwaka wa 2009 na 2013, thamani ya sarafu moja ilipanda kutoka dola za Kimarekani 0.1 hadi zaidi ya dola 1100. Watu waliokuwa wamewekeza katika Bitcoin wakawa mamilionea kwa muda wa kipindi kifupi sana, na pengine ni mojawapo ya mafanikio ya kiuchumi kujadiliwa zaidi katika historia ya kifedha. Mmoja wao alikuwa kijana kutoka nchini Norway aliyewekeza dola za Kimarekani 26 tu na kusahau kuhusu hilo. Miaka michache baadaye, wekezo lake la kawaida la dola 26 lilikuwa limegeuka na kuwa zaidi ya dola 850,000. Ilikuwa ni somo ghali kwa yeyote ambaye alikuwa amejulishwa kuhusu Bitcoin na akaipuzilia. Ingekuwaje kuwa teknolojia mpya inaruhusu kila mtu duniani kuwa wao ndio benki, huru kutokana na kodi na ada za benki? Fedha dijitali imejengwa kwa hesabu, programu ya kiteknolojia ya kompyuta kwa msimbo ulio wazi unaounganisha mtandao wa kimataifa kwa njia ya mtandao. Lakini ni jinsi gani tunajua inaweza kuaminika? Kuanzia zamani tumefundishwa kutegemea mashirika mengine kama vile benki, makampuni ya kadi za mkopo na huduma za kusajili pesa. Wao wanafuatilia pesa zinazohamishwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine, na tunatozwa ada kwa kiasi kikubwa. Tuna tabia ya kulipa pesa nyingi kwa kitu ambacho kinaweza kuwa cha bure. Wengi wana imani sana na benki na hufikiri kwamba ni imara, aminifu na za kutegemewa. Ingekuwaje kungekuwa na njia ambazo zinaweza kukatiza watu hawa wa katikati wanaotoza kiasi kikubwa na kuwa na njia ya bei nafuu, salama na kasi? Ingawa watu wengi huihusisha na biashara za soko haramu zisizotambulika, iko na uwazi kuliko vile unavyodhani. Hebu fikiria kuhusu hilo. Leo unaweza kupakua muziki na sinema mtandaoni kwa urahisi, na sarafu dijitali ni dijitali tu kama muziki na sinema kutoka katika mtandao. Kwa hivyo sikiliza kwa makini, kwani huu ndio msingi wa kuelewa sarafu dijitali.
Je, unaweza kuamini kwamba pesa zako dijitali hazitapakuliwa kwa urahisi kama nyimbo? Ni vipi fedha dijitali zitadumisha thamani yake na bila kunakiliwa katika mtandao? Jambo la kuvutia ni kwamba fedha dijitali siyo faili katika kompyuta. Badala yake ni hifadhi data wazi inayosambazwa iitwayo mnyororo wa pamoja. Hebu tuilinganishe na benki za sasa. Huwa zinahifadhi leja ya kila muamala na kujumulisha au kutoa katika hifadhi data. Ukiwa na sarafu dijitali, nafasi ya akaunti za benki inachukuliwa na pochi dijitali yako pekee. Leja ya sarafu dijitali ni mlolongo wa pamoja. Mlolongo wa pamoja unaweka rekodi ya kila sarafu na kila muamala uliofanyika hapo mbeleni, na kwa wakati wote inasawazisha hesabu, kwani kiasi cha sarafu hakiwezi badilishwa na milele hakuna sarafu yoyote itakayoondoka katika mfumo. Sarafu moja inapotumwa mahali fulani, kinachotumwa kwa hakika ni udhibiti wa hifadhi data, ikiwa na kificho cha kipekee kwa ajili ya muamala huo maalum. Wakati muamala unapofanyika, leja au mlolongo wa pamoja unaoanishwa kila mara kote duniani. Kila mtumiaji katika mtandao ana nakala nzima inayofanana, na sababu mlolongo wa pamoja upo hadharani, hauwezi kudhibitiwa na mtu yeyote. Hakuna wakati wowote kuna uwezekano wa kuzuia mlolongo wa pamoja. Itawabidi wezi wa mtandao kulenga maelfu ya kompyuta katika maeneo mbalimbali kijiografia, yote kwa wakati mmoja. Hii inawezekana, lakini imefanywa kuwa ngumu zaidi na ni salama zaidi kuliko mfumo wa benki wa sasa. Mfumo mzima una uwezo wa kuchukua nafasi ya benki na wanaofanya shughuli za benki kote duniani. Watu wengi wanafurahia mfumo wa hivi sasa kwa sababu hawauelewi au tu kwa sababu hawawezi kufahamu kiasi cha fedha tunacholipa mfumo wa fedha wa sasa katika ada kila mwaka. Fedha dijitali ni kinyume jumla ya mfumo wa sasa wa benki, kwani uko wazi kabisa na hakuna mtu anaweza kubadilisha kiasi cha sarafu au sheria hisabati zinazosimamia utengenezaji baada ya kuanza kwa uchimbaji. Gharama ya fedha dijitali kwa hivyo, kwa njia ya kuwa na kiasi kidogo cha sarafu, haiwezekani kupandishwa. Fedha hii ina uwezo wa kufanya dunia yetu kuwa ya haki zaidi. Leo mamilioni ya watu wanaishi bila akaunti ya benki, huku wengi zaidi wakiwa na simu za kisasa zinazoweza kupata huduma za mfumo wa benki binafsi ya kimataifa kwa njia ya teknolojia ya sarafu dijitali na kutoa huduma za benki. Fedha dijitali zinasaidia kibenki kama vile mtandao ulivyosaidia mawasiliano ya simu. La kusisimua zaidi kuihusu ni kuwa sio tuliyoyashuhudia hadi sasa, mbali itakachokuwa siku zijazo. Bitcoin ilikuwa na mafanikio makubwa na kufanya sarafu dijitali ijulikane, lakini waanzilishi walionyesha kuwa kuna nafasi kubwa ya kuboresha kwa ajili ya mafanikio ya baadaye. Sarafu dijitali mpya zilitengenezwa na ufahamu wa mfumo mpya wa kiuchumi, zikakua kwa kasi, zikafungua milango salama zaidi, yenye nguvu na inayopendeza watumiaji wa sarafu dijitali. OneCoin, sarafu dijitali 2.0. Mwanzilishi Daktari Ruja Ignatova, mzaliwa wa Bulgaria na kulelewa Ujerumani, ana historia imara katika fedha. Alikamilisha shahada zote mbili, uzamili katika uchumi na uzamivu katika sheria kwa pamoja katika Konstanz na Oxford kwa miaka 4 tu. Licha ya umri wake mdogo, tayari amefanya kazi kama mshirika mwenye umri mdogo zaidi katika McKinsey. Alipokuwa McKinsey, alifanya kazi katika Sberbank, Allianz, UniCredit, Raiffeisen na taasisi zingine za kifedha. Pia amefanya miradi na benki ya Deutsche katika Frankfurt na kuanzisha shughuli za uwekezaji za benki za Urusi. Alikuwa mkurugenzi mtendaji na afisa mkuu wa fedha katika mojawapo wa fedha za usimamizi wa rasilimali unaosimamia euro milioni 250 katika rasilimali. Punde tu sarafu dijitali zilipopata mafanikio duniani, Daktari Ruja aliona uwezo wa kuboresha teknolojia mpya na punde tu akawa mtaalam katika zama mpya za fedha za sarafu dijitali. Hii ilisababisha kufanya kazi kama mshauri kwa makampuni kadhaa ya sarafu dijitali, na tangu wakati huo ameandika vitabu kuhusu sarafu dijitali vinavyokuwa vikitafsiriwa katika lugha mbalimbali. Mwaka wa 2012 alishinda tuzo mwekezaji bora wa kike Bulgaria, na mwaka wa 2014 akaishinda tena kwa ajili ya uvumbuzi wa OneCoin.
Akiwa na historia ya nguvu, alikuwa na msukumo wa haraka kuboresha changamoto za usalama zilizopo katika fedha dijitali. Daktari Ruja ameboresha zaidi mbinu hii na kuanzisha mfumo mpya ulio na uwezo wa kuondoa kwa karibu kila hatari ya wizi. Kutengeneza sarafu inayoweza kufuatiliwa ilithibitishwa kuwa mwelekeo mzuri na imepokelewa vizuri na kuonekana kama fursa kubwa duniani kote. Pia alijua umuhimu na nguvu ya mtandao unaofanya kazi na matokeo itakayokuwa katika siku zijazo. Na kwa shauku kubwa ya kujulishana, alianza kwa haraka kuelimisha watu kifedha. Aliwapa nyenzo za kukiri fursa iliyokuwa inachukua utawala. Na mwisho lakini si uchache, alihakikisha kufungua mlango kwa kila mtu, kuwainua watu wote duniani kuwa na uwezo wa kupata faida kutokana na fursa sawa na mtu yeyote aliye na ujuzi au aliye na maarifa maalum katika taaluma. OneCoin ilianza mchakato wa uchimbaji Januari 23 mwaka 2015 katika tukio lililofanyika katika Hong Kong, na tangu uzinduzi imekuwa kwa kasi hadi wachimbaji 650,000 katika zaidi ya mataifa 195. Katika tukio Dubai, Mei 2015, thamani ya kuanzia ya OneCoin iliwekwa kuwa euro 1.05, mara mbili kuliko vile ilivyotarajiwa mwanzoni. Matarajio ya ongezeko la thamani katika miaka ijayo ni kama ifuatavyo. Kufikia Juni 2016 inatarajiwa kati ya euro 2.2 hadi euro 5. Na Juni 2017 hali ya matarajio inaonyesha kati ya euro 50 na hadi euro 100. Je, hii inaonekana nzuri sana kuwa kweli? Na je, hadithi ya Bitcoin ilionekana nzuri sana kuwa kweli? Kwa wengi wetu kwa hakika inakaa, lakini hata hivyo ilifanyika. Hali hii si dhamana kwa njia yoyote, lakini kumbuka kwamba matarajio ya ongezeko la thamani kwa sarafu moja ni sehemu tu ya kile Bitcoin ilichofanya. Mahitaji ya sarafu za OneCoin iko juu sana kwa sasa, hasa kwa sababu ya urahisi kuwa sehemu ya dhana yake, lakini pia kwa sababu watu wameanza kugundua faida zote na usalama OneCoin kama sarafu dijitali inaweza kuwapa. Kukiwa na mahitaji ya juu, kwa miaka michache ijayo, thamani inayotarajiwa ya sarafu moja itaongezeka na tunaweza kutarajia kupata mitaji ya maana. Mwezi Juni, OneCoin iliorodheshwa kwenye tovuti xcoinx.com na kwa sasa tayari ni sarafu dijitali ya pili kwa ukubwa, na ilichukua tu zaidi ya mwaka moja kufikia mtaji wa soko wa dola za Marekani bilioni 1. Kwa kujiunga na OneCoin utapata mafunzo au One Academy, mafunzo ya kifedha ya hali ya juu iliyowekwa pamoja na mwanzilishi Dr. Ruja yeye mwenyewe pamoja na chuo kikuu. Mafunzo yamejazozana ili kuelewa nyanja ya kihistoria ya fedha kwa urahisi, na unaweza kuchagua kutoka ngazi 6 tofauti za masomo haya ya kifedha ya hali ya juu. One Academy inashughulikia kila kitu unahitaji ili kuwa mstari wa mbele katika uchumi mpya. Jinsi gani unaweza kuhusika? Ili kuwa sehemu ya OneCoin, unaweza kujiunga na mtandao wa OneCoin wa kimataifa. Unaweza kufungua akaunti bila malipo, na utakapoamua kuwa sehemu ya wachimbaji, unaweza kuanzia na kiasi cha chini cha euro 130. Zaidi ya kupata One Academy, unapewa kete bila malipo zitakazokuwezesha kuwa sehemu ya kikundi pengine kikubwa zaidi cha wachimbaji kuwahi kuonekana, ambapo kwa kuwasilisha kete zako utaweza kuzalisha sarafu zako mwenyewe katika akaunti yako binafsi. Hii ni kuwasaidia watu wengi iwezekanavyo wasio na masomo maalum au vifaa kuwa sehemu ya mchakato wa uchimbaji, njia yenye nguvu sana ya kuwapa watu uwezo kila mahali. Kwa sababu thamani ya sarafu dijitali inazingatia ugavi na mahitaji, ni rahisi kuelewa hilo ukiwa na mtandao unaokua. Thamani inaongezeka. Kwa umbali, sarafu ya OneCoin ndio mpya zaidi, ya kisasa na yenye ubunifu zaidi katika dunia. Na mwanzilishi Dr. Ruja Ignatova ana lengo kuu, uzoefu na uwezo wa ajabu kuelimisha watu waweze kujifunza, kuelewa na kufaidika kutokana na dhahabu ya mtandao, sarafu dijitali. Tangu mwaka 2014, OneCoin imeenea kote duniani. Imewavutia mamia ya maelfu ya wachimbaji, wafanyabiashara na watumiaji, na kuzoea kwa haraka kwa kampuni mpya, kuboresha maisha ya watu katika kila kona kote duniani. Mfumo wa fedha wa sasa tunaoujua hivi leo unapitia mabadiliko makubwa kimataifa na tunasonga katika zama mpya. Sasa una nafasi wazi kabisa mbele yako.
Na bora zaidi ni kwamba unaweza kuirekebisha kwa matakwa yako binafsi. Ikiwa una nia ya kujenga mkoba na kutengeneza mkondo wa mapato yenye faida, hii ni nafasi yako ya kuwa katika mstari wa mbele katika kitu kipya, kitu kinachokuwa na kitu ambacho wanahistoria wa baadaye watakirejea kama chenye mapinduzi. Kwa kujiunga na dhana hii, utafaidika sio tu kutokana na sarafu dijitali, lakini pia utapata msimamo mzuri katika uchumi wa siku zijazo. Tunaamini kwamba maamuzi inategemea unachokijua. Na sasa ni juu yako kutumia maelezo uliopewa. Hakikisha umepata majibu kwa maswali yako kutoka kwa mtu aliyekuonyesha video hii na uanze. Kumbuka, swali siyo tena ikiwa sarafu dijitali itakuwa na athari kwa uchumi wetu wa baadaye. Swali ni, je, uko tayari kwa ajili ya mabadiliko mapya ya kiuchumi yanayojitokeza kwa ajili yetu?